بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rajab mwaka 1446، biidhnillahi taala, kuanzia kikao cha leo tutaanza kusoma risala al-usul as-sitta للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، na sharh ambayo tutaitumia insha Allah taala ni sharh ya Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badr حفظه الله تعالى. ولله الحمد والمنة tulimalizia kusoma risala al-qawaid al-arba'a katika kikao cha jana, na insha Allah taala hii silsila tutaendelea nayo biidhnillah taala mpaka pale tutakapofikia katika kumalizia na kashfu ashubuhat. Hii ikiwa ndio risala ya pili katika silsila ya rasail ambazo tumekusudia kuzisoma insha Allah taala katika silsila ya rasail za Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah taala. Moja kwa moja, yarhamkallah, tutaingia katika muqaddimatu الشارح. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya himdi kuna maelezo mazuri ambayo tutayasoma ikiwa ni utangulizi wa kuisoma hii risala. Akasema: fabaina aidina risalatun qayyima mukhtasara للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Mikononi mwetu tuna risala hii mzuri sana, tena mukhtasara, kwa ikhtisar na kwa kifupi kabisa. Na mara nyingi nawatajia, na nafikiri jana pia tuligusa kuwa al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi, ukitizama vitabu alivyoviandika utakuta kuwa ni risala ndogo, kwa sababu al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala ilikuwa zaidi akiwakusudia kuwafikishia ilmu watu wa kawaida. Yani mtu yeyote ambaye atasikia yale maneno watu yasoma ataelewa, na hili ndiyo lengo. Kwa hivyo akawasailishia wanafunzi na watu wa kawaida ilmu, ili mtu afahamu tauhid na kujiepusha na shirk kwa maneno machache atakayosoma. Bimaana uhitajiki wewe kusoma volume nzima ili ujue hii ni shirk nijiepushe nayo. Ukisoma al-qawaid al-arba katika karatasi moja peke yake ya kutosheleza wewe ukifahamu kujiepusha na ushirikina. Na upande wa tauhid ukisoma mfano al-usul al-thalatha ishakuelekeza katika jambo la nini, la tauhid. Kwa akawa azungumzia maneno machache, lakini Allah akajalia juu yake baraka kubwa sana katika mujtamaa wa Kiislamu. Kwa hivyo hii risala ni mojawapo katika zile rasail Ambazo ametaja ndani yake maneno sahali machache, lakini yamebeba ndani yake risala kubwa sana, tena yenye manufaa mengi sana. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah jamaa fiha usulan sittatan adhima, ndani yake amekusanya misingi sita peke yake, lakini ni misingi adhimu sana. Ma'a dhikri dalailiha albayinat wa shawahidiha alwadihat min kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na hapo utakuta pia Imam al-Mujaddid pamoja na kutaja hii misingi sita, kila msingi atakaotaja huutajia na nini, na dalili katika Quran na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakanat wadhihatan wuduhan la khafaa fihi, ikawa misingi hii iko wazi kabisa, hakuna kilichofichika ndani yake. Wadhahiratan dhuhuran la iltibasa fihi, misingi hii iko wazi kabisa, hakuna mtu anayeweza kukanganyika katika kuisoma na kuielewa. Wa ma'a dhalika, na pamoja na uwazi wake, faqad dhalla fiha kathirun minan nas fanharafu an jaddati as-sawabi wat-tariqi as-sawiyya. Pamoja na usahali wake na uwazi wake, wamepotea wengi katika watu, wakapinda kutoka katika ile njia ya sawa, wakaiwacha njia iliyonyoka, wengi katika watu. Na mtaona insha Allah taala misingi atakayoitaja ni misingi ambayo dalili zake ziko wazi kabisa katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo, umutakuta kuwa kuna watu wengi sana katika jambo hili la kuyafuata misingi hii sita wamefeli. وقد كان الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله معلما ربانيا متمسكا بكتاب الله جل وعلا وسنة رسوله صلوات الله وسلامه عليه. Na alikuwa الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى ni mwalimu, tena mwalimu mlezi aliyekuwa akilea wanafunzi kisawasawa, aliyeshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kabla hapo na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio utaona katika risala zake anazoziandika sana, kila risala anayoitaja amfunganisha yule mwanafunzi na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atataja jambo wadalilu ala dhalika kadha wa kadha. Na ndio maana wengi katika wale wenye akili alhamdulillah na wenye kufahamu wakapata utulivu wa moyo katika kusoma vitabu vya Imam al-Mujaddid, kwa sababu waona kila anachokizungumza kina nini, kina dalili. Kila anachokisema katika kitabu cha Allah kuna aya, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi ataitoa pale. Nasihan lilummati a'zama nasihatin fi bayan at-tauhid alladhi khuliqu li ajlihi. Na alikuwa akiwatakia khairi umma, akiwanasihi katika kuibainisha tauhid ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake. Wengi katika watu leo Waislamu ndugu zetu, lakini hawajafahamu na kusoma yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah amewaleta hapa duniani. Wengi waishi tu. Ukiwa waishi katika huu ulimwengu huijui tauhid, basi wewe waishi katika ulimwengu hujui kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba. Kusema kuwa Allah ameniumba mimi kwa ajili ya ibada, kwa jawabu ukiulizwa kwa nini Allah amekuumba, ili nimwabudu nisimshirikishe na chochote, kusema sahali sana. Lakini aweza kuwa huyu anayesema hivi atumbukia katika mambo ya shirki bila ya kujijua. Kwa nini? Sababu hasomi.
Sasa haitoshelezi kuwa eti mimi najua ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Taibu, ukiambiwa hebu taja aina za ibada ambazo haifai kumpelekea yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, aweza kutajua aina ya ibada ambayo yumpelekea asiyekuwa Allah na yeye hajui, kwa sababu hajaisoma tauhid. Kwa asiyeisoma tauhid ni kuwa hasomi kile ambacho kwa ajili yake Allah amemleta hapa duniani, na hii ni hatari sana. Wallahu almusta'an. Qala ناصحا للأمة أعظم نصيحة في بيان التوحيد الذي خلقوا لأجله وأوجدوا لتحقيقه. توحيد ambayo tumeumbwa kwa ajili yake na wameletwa waja katika huu ulimwengu kwa ajili ya kuihakiki tauhid. Kwa hiyo akawa alingania sana katika tauhid. Ikiwa tauhid kwa ajili yake Allah ametuumba, basi katika ulinganizi tunaotakana tulinganie hili jambo, tutakikana tulipe kipaumbele sana, kwa sababu ndiyo malengo ya kuletwa hapo ulimwenguni. Ikiwa hatutalishughulikia hili, basi tutakuwa tushughulikia mambo mengine ambayo lile la muhimu zaidi tukaliwacha. Na wengi katika walinganizi utawakuta jambo hili hawakulipa kipaumbele kabisa, bali kuna wengine hawalilinganii kabisa. Bimaana aweza mtu kubaki miaka afanya da'wa, khutba moja angalau akazungumzia kuhusu tauhid na umuhimu wa tauhid, fadhila ya tauhid, akazungumzia kwa mfano madhara ya shirki na athari yake mbaya katika umma na mujtama. Ukaona hili jambo kama halina maana kwa watu wengine. Hasa utalingania katika nini ikiwa hautalingania katika huu msingi ambao kwa ajili yake Allah amekuleta ulimwenguni? Qala wat-tahdhir min ash-shirki billahi azza wa jalla alladhi huwa adlam adh-dhulm, huwa adlamu adh-dhulmi wa a'zamu al-atham wa akbar al-muharramat. Na kadhalika al-Imam al-Mujaddid akawa atahadharisha kutokamana na kumshirikisha Allah, ambao ndiyo dhulma kubwa kabisa, dhambi kubwa kabisa. Na dhulma hii ajidhulumu mja nafsi yake, hamdhulumu Mola wake, wala huwezi kumdhulumu Mola wako. Wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun, wajidhulumu nafsi zenu nyinyi wenyewe. Ama Allah subhanahu wa ta'ala, innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni, hamwezi waja wangu, Allah asema, kufikia kunidhuru mimi mkanidhuru, hamwezi, wala kuninufaisha hamwezi. Kwa hivyo kujidhulumu, wajidhulumu nafsi yako mwenyewe, kwa kuwa ukifa katika hali kama hiyo, wewe enda motoni milele, waliyadhu billah. Wajua maana kukaa motoni abadal abidin, yani ukiingia motoni wewe hutoki tena pale, naudhu billah. Hii ndiyo hali ya yule mwenye kumshirikisha Allah. Kuna dhulma kubwa zaidi ya hii, kujidhulumu nafsi yako. Tena ni akbar almuharramat, haramu iliyo kubwa kabisa, hakuna mfano wake. Qala wa kana rahimahullah fi bayanatihi wa taqriratihi litawhid was-sunnati ينطلق من كتاب الله جل وعلا وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ومما كان عليه الصحابة الكرام وتابعوهم بإحسان. الإمام المجدد رحمه الله تعالى katika kubainisha kwake na kuweka wazi tauhid na sunna, alikuwa chimbuko la da'wa yake ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale waliokuwa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, yani fahamu ya salafu salih na wale waliofuata kwa wema. Fahuwa madhin ala at-tariqi wal athari fi al-iqtifa'i wal-ittiba'i li kitabillahi jalla wa ala wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam wa limadhhabi as-salaf al-ajilla. Kwa hivyo akawa yuwafuata njia na kufuata mwenendo na kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madhhabi ya salafu salih, wale wema waliotangulia watukufu, ndio walikuwa wakiwafuata.
Walihadha, kwa sababu hiyo, kanat kutubuhu kulluha qa'imatan ala ad-dalil wa jam'i ash-shawahid min al-kitabi was-sunnah la ya'ti bi shay'in min qibali nafsihi. Kujengea hayo, ukitizama utakuta vitabu vyake vyote vimesimama juu ya dalili na kukusanya ushahidi wa yale anayoyasema katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna chochote ambacho Imam Mujaddid alikuwa akitunga katika akili yake yeye kisha akiwaletea watu, la. Pamoja na kuwa maadui zake wakamsingizia kuwa amekuja na madhehebu ya tano, nafikiri wakusudia katika madhehebu ya fiqh, kuwa yale madhehebu manne yale yakaleta yake ya tano itwa Wahabia. La, al-Imam Muhammad Abdul Wahhab alikuwa ni Hanbaliyul madhhab, katika madhhab ya fiqh alikuwa Hanbali, ingawa ikimbainikia dalil afuata dalil. Na hivi ndivyo ilivyo na ndivyo walivyolelewa wanawavyuoni wa nchi ile mpaka leo. Asli ukiona wasomesha vitabu vya madhhab ya Imam Ahmad, na nyinyi wenyewe mkienda kule mtaona, ukienda ukiona zile halaka za Masjid an-Nabawi ama al-Masjid al-Haram Makka, ukienda utakuta watu wasoma vitabu hivi hivi ambavyo ni katika madhhab ya Hanabila, lakini mahali ambapo imekwenda kinyume na dalili watabainisha kwa dalili. Hakuna madhehebu ya tano, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, khuzabalat aljamaa bas. Hawa jamaa wazuazua ili watu wamkimbie al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi. Kikubwa ambacho wamekuja nacho ni kuwafundisha watu tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wamevama ndani yake. Sasa ule uadui dhidi yake, na ndivyo ilivyo mpaka kesho. Watu wa batil wasipoweza kupambana na hujja, wakatoa hujja, hawana hoja, sababu hawana hoja kwenye batil. Njia inayotumika ni kuchafua watu majina au kutafuta dosari yoyote pengine kweli anayo yule anayelingania katika haki, basi wakaishika pale ili kuwafukuza watu wasimsikilize, ile sauti ya haki isisikilike kabisa. Na ndiyo yale mnaoyaona, kila aina ya balaa atatupiwa yule mtu ili mradi asisikilizwe. Na haya yako wazi sana. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi ametupiwa huyu bwana tani nzima ya mambo ambayo ya uongo kabisa, haja yasema. Na wewe ukitaka ansema wapi? Ukitaka kumweza mtu kwamba huyu alikuwa kadha wa kadha, wapi ansema hivi? Vitabu vyake viko, maneno aliyoandika haya hapa, wapi amesema maneno hayo? Basi bainisha tu. Hivi nyinyi mwaona ile chuki waliokuwa nayo watu wa batil dhidi ya al-Imam al-Mujaddid, washindwa leo kuchukua al-usul thalatha kisha wakaifanyia rad, ama wakachukua kitabu tauhid kisha wakakirudi kile kitabu. Si kubainisha haki. Angalieni hapa nsema hivi na Qur'ani yasema vile, amekwenda kinyume na Qur'an na Sunna. Sahali sana, wafanyieni umma hii khidma kisha muone. Lakini wajua wao, ukifungua vitabu vya Imam al-Mujaddid kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakutana wa qawluhu ta'ala wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, mwanzo mpaka mwisho. Na hii ni neema kubwa sana walionao watu wa sunna. Hata katika khutba za Jumaa, wewe wamfahamu mtu wa sunna na mtu ambaye si wa sunna kwa yale maneno anayozungumza. Mtu wa sunna kila anachokizungumza zungumzia nini? Qala Allahu qala rasuluhu. Na ukizoea kusikiliza khutba za sunna, wallahi huwezi kusubiri kusikiliza khutba ambazo haziko katika sunna. Manake itakuwa ni maneno mengi, hakuna dalili ndani yake. Na wewe umezoea kusikia qala Allahu qala rasuluhu. Kwa hili tu utamtambua mtu wa sunna kuwa daima afunganisha nyoyo za watu na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ndivyo alivyokuwa al-Imam al-Mujaddid, la yati bi shay'in min qibali nafsihi, haji na chochote kutoka katika nafsi yake yeye, la wala yunshi'u amran takallufan min indihi, wala hazui jambo kwa kujikalifisha kutoka katika nafsi yake, la hashahu wa hasha immat almuslimin wa ulama as-sunnati an yakunu kadhalika. Hasha, si yeye wala yeyote katika wanaovioni wa kweli wa sunna kufanya jambo kama hili.
Hawazui katika dini ya Allah. Utakuta yale wanaoyazungumza wayategemeza katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jana tulitaja na kuzungumzia jambo la kuwa katika huu umma wale waliokuja baadaye kuna watu katika jambo la dua wafanye shirki zaidi kuliko wale waliotangulia katika kufaru Quraish. Al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, tizama alivyolitaja hili jambo, akataja dalili katika Quran kuthibitisha kuwa wale kufaru Quraish wale walikuwa na afadhali, kwa sababu wakati wa shida wakimuomba nani? Allah peke yake. Wakati wa hali zao za kawaida walikuwa wakishirikisha. Wakipatwa na matatizo baharini, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wakimuomba Allah na kumtakasia dua, hawamuombi mwingine isipokuwa Allah. Wengi wengi leo kizungumza, sikia bwana Muhammad Abdul Wahhab huyo ashakufurisha watu, ashawaambia hii maneno mengi. Hawa makhurafi kwa mfano, wao wamkubali al-Imam al-Alusi rahimahullah ta'ala, sahibu Ruh al-Maani, ana tafsiri Ruh al-Maani. Al-Imam al-Alusi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, na wewe nenda ukaisome katika aya ya sura an-Nahl, wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Hapa sasa, thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi, la ila ghayrihi, fa ilayhi taj'arun. Neema yoyote mliokuwa nayo nyinyi yatoka kwa nani? Kwa Allah. Kisha madhara yakiwapateni nyinyi, hamkimbilii kwa yoyote, mwarejea kwa nani? Kwake yeye peke yake, kumuomba aondolee madhara. Katika kuizungumza hii aya, mimi naomba nisome maneno tu, kisha useme huu Muhammad Abdul Wahhab ni yeye ndio yosema maneno peke yake. Na wapeni mfano tu kuwa huyu bwana hatoi kitu kwenye kichwa chake na nafsi yake, ni mambo ambayo hata wanaovyuoni wengine wakubali. Al-Imam Al-Alusi, nenda kapitia hapo, utaona ameandika haya maneno, asema hivi: wa mimma takhsha'iru minhu al-julud wa tus'aru lahu al-khudud al-kafaratu ashabu al-ukhdud wa tus'aru lahu al-khudud al-kafaratu ashabu al-ukhdud fadlan 'anil mu'minina billahi al-maw'ud. Inna ba'd al-mutashayikhin, hapa ndo mahallu shahid, inna ba'd al-mushayikhin, afwan al-mutashayikhin qala li wa ana saghir. Al-Imam Al-Alusi asema nini? Baadhi ya mashekhe wanajitia ushekhe, ameniambia mimi nikiwa mtoto mdogo, nikiwa kijana mdogo, azungumza jambo ambalo limemtokea hakulisahau kuanzia akiwa mdogo. Sikiza amwambia nini? Qala inna ba'd al-mutashayikhin qala li wa ana saghir iyyaka thumma iyyaka an tastaghitha billahi ta'ala idha khatmun dahaka. Iyyaka thumma iyyaka, kijana na kuonya tena na kuonya sana, an tastaghitha billah, usije ukataka msaada kwa Allah. Yuamuonya sitake msaada kwa nani? Kwa Allah. Sikizeni vizuri, iyyaka thumma iyyaka an tastaghitha billahi ta'ala idha khatbun dahaka, ukipatwa na janga usijaribu kumwomba Allah. Kwa nini bwana? Qala fa inna Allah ta'ala la yu'ajjilu fi ighathatika wala yahummuhu su'u halatika. Msikia vizuri? Kwani Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi haraka katika kukuokoa wewe kwenye matatizo yako, wala hajali matatizo yako. Matatizo yako Allah hayajali. Kwa hivyo usimuombe wewe. Kisha wa alayka bilistighathati bil awliya'i salifin, na nakuhusia ukitaka msaada utake kwa mawalii wale waliotangulia, yani maiti. Omba maiti. Huu wasia pia wa Imam al-Alusi na mmoja katika mashekhe yao wakati huo akiwa mtoto mdogo. Kisha amwambia wa alayka bilistighathati bil awliya'i salifin Fa innahum yuajjiluna fi tafriji karbika wayahimmuhum su'u ma halla bika, kwani hao mawalii hao ukiwaomba wafanya haraka katika kukuletea faraja katika ile matatizo yaliyokupata na jambo lako lile linalokusumbua, lile janga lilokupata, wana ihtimam nalo kuliko nani? Allah. Sifahamu. Haya, kisha akasema hivi, famajja dhalika sam'i. Kusikia maneno hayo masikio yangu yakakataa yale maneno, na mimi mtoto mdogo, haya maneno aliyozungumza masikio yangu yakakataa. Maj asli yake ni kutema, yani kama masikio yangu yametema yale maneno. Yani mimi nikipatwa na matatizo nsimuombe Allah, niombe mawali. Sasa niwaulizeni, maneno ya al-Imam al-Alusi haya aliyozungumza hapa hayaonyeshi kuwa shirki waliokuwa wakiifanya hawa watu ni kubwa zaidi kuliko Makuraish? Huyu Wahabi huyu si Muhammad Abdul Wahhab, wala si Wahabi mnaosema Wahabi, huyu Wahabi. Tena akaendelea kusema wahama dam'i, machozi yakanitoka, wasaltu Allah an ya'simani wal muslimina min amthali hadha ad-dhalal al-mubin. Akikumbuka sema machozi yamtoka, watu wazima mashekhe wazungumza maneno haya. Asema nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala anihifadhi mimi na Waislamu kutokana na mfano wa upotofu kama huu wa wazi. Walikathirin minal mutashayikhina alyawma kalimatun mithla dhalika. Asema na wako wengi katika wale wanaojulikana wanaojipa ushekhe maneno yao yamfanana na haya niliyoambiwa mimi. Umeelewa? Lakini kwa hivyo al-Imam al-Mujaddid hajakuja na jambo geni kuwa eti ona asingizia watu. Al-Imam al-Alusi asema maneno ambayo ameyaishi yeye mwenyewe, si kwa eti wasema tu, aambiwa yeye mwenyewe akiwa kijana mdogo kwa ukiomba usiombe. Na mimi ndio nashangaa Sudan si kitambo nimesikia clip moja ya mmoja katika mashekhe wa kikhurafi asema idha sa'alta Allah yadilak matar ma yadilak matar, wa idha sa'alta alwali alwali yadilak matar. Ukimwomba Allah mvua hakuletei mvua. Wajua hao ni watu aina gani hao? Hawa waliyadhu billah wataka kufanya dini au wataka kumfanya Mola wao hivi, oi lete ashika, yani wafanye kama marafiki, yani sio mfahamu, anachokitaka yeye apewe pale pale. Sasa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akiona kwa kile ninachokiomba mbona chachelewa, sio umeelewa? Hajui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumjibu mja wake dua yake kuna njia nyingi sana. Imma atamuitikia kile alichokiomba ampe, au amuondolee shari kubwa zaidi kuliko ile kheri aliyoiomba pale, au amwekee siku ya kiyama atakapokuwa yuhitajia ampe kile alichokiomba. Lakini wengi katika watu, na hii ndiyo itikadi ambao wengi katika wale waliokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala waizungumza, utawasikia kuwa kama kuna muumba, mbona nikimuomba mimi hanipi? Wewe hutaki muumba, wewe unataka mfanyikazi. Wewe hutaki muumba, wewe unataka mfanyikazi. Vipi? Njoo lete hii hapa upewe, sio unavyotaka wewe ndio umwambie Allah ndio akufanyie. Wewe nani wewe? Allah atakupa anavyotaka yeye, na ikiwa ni janga lilokupata atakuokoa anavyotaka yeye, si ninavyotaka mimi na wewe. Mimi na wewe jukumu letu mfanye nini? Kumuomba yeye. Yeye ndiye atakayeona vipi ni maslah kwa mja wangu ampe. Sasa wao kwa kuona asema ukimuomba Allah mvua hakupi, ukimuomba wali mvua yukupa hapo hapo. Wapi? Wapi? Akupe wapi? Aitoe wapi huyo wali? Kafa, yuko kaburini miaka na mikaka huko ndani, ameoza, hakuna tena kitu kule ndani. Wewe wamuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, akupe nini? Sasa kama vile leo sisi tukizungumza maneno haya, kuna baadhi ya watu wawasha moto, wapiga kelele, watukana watu hawa wafanya kadha. Haya mnaona leo ndio yalikuwepo wakati wa Imam Mujaddid rahmatullah alayhi, na yatakuwepo ila qiyam saa, maadamu kuna watu watalingania katika tauhid, wako watetezi watakaotetea shirki.
Na ndio mitume wote alayhi salatu wassalam walipitia katika mambo kama haya, na istihza na sukhriya. Nuh alayhi salatu wassalam alipoamrishwa kujenga jahazi, kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kila wakipita wale jamaa katika mabwenyenye wale watu wake wamtungulia hivi, Nuh, unkuwa seremala, walikuwa kama asbahta najjaran, unkuwa seremala Nuhu, sijuzi ulikuwa walingania wasema watu waabudu Allah, leo unkuwa seremala. Alikuwa akiwaangalia akasema, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna fasawfa ta'lamun, ikiwa nyinyi mwatufanyia sisi maskhara na sisi tutawafanyia hivyo hivyo, subirini mtakuja kuona. Baba, tena jahazi lako kubwa mno ili wajenga nchi kavu wewe, utalipeleka vipi baharini? Hawajui kwa janini, hawajui kwa janini. Wakafanya istiza mpaka leo. Mpaka leo ndio maskhara na istiza wanaofanyiwa wanaolingania katika haki, ndio ilivyo. Kwa hivyo al-Imam al-Mujaddid, huu ni mfano tunawapa katika ule msingi wa nne tuliosoma jana, kuwa hajatunga kitu kutoka katika nafsi yake, ni mambo ambayo kweli yako, na akatoa dalili katika Quran, na si yeye peke yake, bali wako wanaovioni wengi wameyazungumza haya. Watu wataja Imam As-San'ani ni muasir wa Imam Muhammad Abdul Wahhab. Nenda kaangalia Tathhir al-I'tiqad an adran ash-shirk wal-ilhad, utafikiria amekaa pamoja na Imam al-Mujaddid wakaandika pamoja. Manake namna mfumo ilivyo kitabu cha Kashfu Shubuhat, ndio utakuta mfumo ule ule umetumika katika nini? Tathhir al-I'tiqad an adran ash-shirk wal-ilhad. Maneno al-Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala anayoyazungumza pale yamefanana na maneno al-Imam rahmatullah alayhi vile vile. Fa subhanallah, kwa sababu wote wawili wanachokitoa ni chatoka katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala وقد تنوعت مؤلفاته رحمه الله تعالى في بيان التوحيد وتقريره والتحذير من الشرك وإبطاله وبيان فساده وبطلان شبه أهله. Vitabu na risala za Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi ziko aina mbalimbali katika kubainisha tauhid na kuiweka wazi na kutahadharisha kutokana na shirki na kuibatilisha na kubainisha ufisadi na uovu na ubatili wa shubha wanazokuja nazo watu wa shirki. Fa'alafa fi dhalika mu'allafatin kathiratan nushan lil ummati wa bayanan linnas wa i'dharan wa indharan. Akaandika katika jambo la tauhid na shirki vitabu vingi ili kuunasihi umma na kuwabainishia watu haki, kadhalika iwe ni udhuru kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaonya watu wake, kwa sababu kesho utaulizwa wewe ambaye Allah amekupa ilmu, uliwaona watu wamezama katika shirki, wewe ulifanya nini? Ulinyamaza kwa kuwa kuna watu wawaogopa watakusema, kuna watu fulani waogopa hawa watanisema mimi vibaya, watasema huyu bwana amekuja tukana watu. Kwa sababu ukizungumza wazi shirki watu waona watukana. Allahu almusta'an. Mtu mzima amekulia kutoka mdogo, wale mashehe wale wamuelekeza katika kuomba maiti tu, yeye anajua ndio dini. Hutuba za Jumaa asikia habari hizo, akienda darasani asikia habari hizo, yeye akulia jua huu ndio nini, ndio Uislamu. Tutaona huko mbele Sheikh Abdurrazzaq ataeleza kisa kilichompata yeye na bwana mmoja aliyemsikia tu yuko kwenye sala Masjid Nabawi pale, akamsikia yuwaomba kupitia mawalia maneno. Pole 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 akaanza kumpa dawa, akamtajia aya, akamtajia hadithi. Mwisho akataka kumjaribu kama amemuelewa, kwa sababu alimsikia pale katika dua yake kuna shirki pale ifanya. Akamwambia, wewe wasemaje rai yako? Ma ra'yuka fi hadha al-kalam? Yule bwana asema, akaniangalia akasema, waniuliza rai yangu, na wewe kuanzia uzungumzo unaniambia qala Allah wa qala Rasul, mimi nitatoa rai yangu dhidi ya maneno ya Allah na Mtume sallam, lakini mimi sijawahi kusikia hizi aya wa hizi hadithi wazisoma, ndio mwanzo leo nazisikia. Sisi twaishi twajua hii ndio dini. Kwa kuna watu maskini hawajafikiwa na maneno, yani hivi yaingia akilini Muislamu wa kisawasawa Ataambiwa ukiomba muombe Allah, atakataa? Haingia akilini. Lakini kuna watu wawaambia wewe ukimuomba kama huyu sasa nimwambia Imam Al-Alusi, ukimuomba Allah moja kwa moja wewe upati mpaka upitie kwa hawa. Kwa nini? Una madhambi wewe bwana, utakubaliwa vipi dua yako? Shekhe, mimi namshinda Ibilisi. Ibilisi qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin. Anaomba, ameomba akapewa, sio? Sasa tutakuwa sisi waovu kuliko Ibilisi? Basi tumwache Ibilisi, huyo ampita mipaka. Abu Jahal jamaa na kina Abu Lahab, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri, bimaana Allah amekubali dua zao, amekubali, amezikubali waliokuwa na ikhlas, akawaokoa. Sasa kwa nini nisikubaliwe mimi dua yangu ambaye ni Muislamu nikimuomba Allah ikubaliwe ya Abu Jahal na Abu Lahab? Vipi yani? Mbona mwadanganya watu jamaa? Mtume yupi aliyesema kuwa huwezi kuomba dua mpaka upitie kwa fulani ala? Mtume yupi? Mbali na Mtume Muhammad sallam, manake hakusema hayo. Mtume gani aliyewaambia watu kuwa mkiomba lazima mpitie kwa fulani ala? Hakuna. Bali tukiangalia katika Quran tukuta kuwa mitume wote wanapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala umuomba moja kwa moja. Walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun. Nuh alitunadi na kutuomba, tulikuwa wabora walioje wa kumuitikia. Na ukiangalia wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah sema fastajabna lahu, tukamwitikia pale pale. Wa Zakaria idh nada rabbahu wa Ayyuba idh nada rabbahu. Bali Zakaria katika suratul Imran alipomuuliza Maryam alayhi salam, anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ibrahim alayhi salatu rabbi ij'al hadha albalada aminan. Sasa mitume wote wamuomba Allah moja kwa moja, nyinyi moja kutuambia nini? Mitume wote hawa tukisoma katika Quran walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, na sisi tumeambiwa nini? Ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadi. Wale ndio Allah aliyowaongoza kwa ule uongofu waliokuwa nao, sisi tumeambiwa tuwaige, tuwafuate. Wataka zaidi ya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Bali dua zote alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuomba kupitia kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna dua zimepokelewa kutoka kwake nyingi tu. Tuonyesheni dua moja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam antuelekeza akatuambia, angalia, mkiomba msianze na hii dua, mwanzo pitia kwa wali fulani. Wapi asema maneno? Wapi asema maneno? Wallahu almusta'an. قال وقد نصح رحمه الله تعالى بجمعه هذه الرسالة المشتملة على أصول ستة من أصول هذا الدين. Kweli amenasihi rahimahullah kwa kusanya hii risala iliyo ndani yake au iliyokusanya ndani yake misingi sita katika misingi ya dini, almubayyana fi alkitabi was sunna, misingi iliyobainishwa katika Quran na Sunna, mushiran ila ahamiyatiha wa 'idhami sha'niha, akiwa aishiria umuhimu wake na shani yake kubwa, wa munabbihan fi alwaqti nafsi, akitanabahisha wakati huo huo ala naw'i al-inhiraf alladhi waqa'a fihi aktharu an-nas fi kulli asli min hadhihi al-usul. Mfumo wake katika kueleza misingi hii, mwanzo aueleza ule msingi na dalili yake, kisha iwaeleza namna gani watu wamepotea katika kuacha msingi ule. Kwa kila msingi atakaotaja baada yake tuwataje pale, kisha baadhi ya watu wakasema kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hapo hapo yotaja ule msingi na hapo hapo yuwarudi wale wanaosema kinyume na ule msingi ulio katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajazahu Allahu khaira ma jaza imaman nasihan wa mualliman murabbiyan wa hadiyan muslihan Rahimahullahu rahmatan wasi'a ala ma qaddama. Amin. Hadha والله الكريم أو والله الكريم أسأل أن ينفع بهذا الجهد، والله الكريم أسأل أن ينفع بهذا الجهد وأن يجعله لوجهه خالصا ولسنة نبيه موافقا، إنه سبحانه وتعالى خير مسؤول وهو أهل الرجا وهو حسبنا ونعم الوكيل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. Huu ulikuwa ni utangulizi wa hii risala adhimu ambayo insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kuanzia mwanzo bismillahir rahmanir rahim kuendelea mbele biidhnillah, kama vile tulivyokwenda katika alqawaid al-arba'a. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie sahali, na katika hii risala pia twende hivyo hivyo. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.